A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, an Abi Dharr qal qultu li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Abu Dharr anasema ya kwamba siku moja nilimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, taban nilimuuliza Abu Dharr siku moja alimuuliza Bwana Mtume Muhammad, mal ghiba, ni nini hiyo ghiba? Ghiba maana yake ni nini? Maana ghiba, naisikia ghiba huku, ghiba, ghiba. Hii ghiba maana yake ni nini? Huku kumsema mtu, kusengenya huku, maana yake ni nini? Angalia maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad akamjibu Abu Dharr, qal, akamwambia ghiba maana yake ni dhikruka akhaka bima yakrahuhu, ni vile unavyomtaja ndugu yako mtu mwingine kwa kile kitu ambacho anakichukia, hakipendi. Hiyo ndiyo ghiba. Kwa hiyo mal ghiba, ghiba maana yake ni nini? Dhikruka akhaka bima yakrahuhu, ni vile kumtaja ndugu yako kwa yale ambayo hayapendi, ni vile kutaja aibu za ndugu yako kiasi ambacho kwamba akija akisikia ataumia moyo wake, akija akisikia atachukia. Hiyo ndiyo ghiba. Abu Dharr amemuuliza Bwana Mtume Muhammad, mal ghiba, akajibiwa hivi. Lakini ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia ya kwamba yu'ta bi ahadin yawmal qiyama yuqafu baina yaday llahi wa yudfa'u ilayhi kitabuhu, siku ya kiyama mmoja miongoni mwa watu atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yudfa'u ilayhi kitabuhu, na kitabu chake kitatolewa, kitawekwa mbele yake hapo. Fala yara hasanate, na wala haoni mema yake aliyoyafanya, hayaoni katika kitabu chake. Jamani, mimi si nimefanya mema kibao, mimi nimetoa masadaka, nimefanya mambo kibao, kwa nini siyaoni katika kitabu changu leo hii siku ya kiyama? Anauliza huyu mja. Fayaqulu ilahi, ewe Mola wangu, yani alaisa hadha kitabi, anauliza hichi si kitabu changu? Fa inni la ara fiha taati, mimi sioni ndani yake toa yangu niliyokutii ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imeenda wapi toa yangu? Angalia majibu hapa. Ndio Bwana Mtume Muhammad anatusisitizia kwamba jambo la ghiba ni baya mno, litakudhuru siku ya kiyama jambo la ghiba. Na ndio maana nikasema baadhi ya mada zangu ya kwamba anayekusengenya, anayekusema vibaya hali ya kuwa wewe haupo, huyo sio adui yako. Kwa sababu gani? Huyo anakusaidia wewe siku ya kiyama mema yake kuja kwako. Anakusaidia Sheikh. Kwa hiyo ukisikia mtu kakusema vibaya, furahi, kwa sababu kumsengenya mtu na kufanya ghiba kwa mtu, kumsema vibaya hali ya kuwa hayupo, dhambi hiyo Mwenyezi Mungu haisamei mpaka yule mja uliyemsema vibaya na kumsengenya yeye akusamee, ndio Mwenyezi Mungu atakusamee. Hii ni katika hatari, yani madhambi hatari hayo. Madhambi mengine haya yanahusiana wewe, baina yako wewe na Mungu basi, lakini madhambi kama haya ya ghiba, ya kumsema mtu hali ya kuwa hayupo, aibu zake yanahusiana na mja wa Mungu, mpaka yeye akusamee ndio Mwenyezi Mungu yeye akusamee. Allahu Akbar. Kwa hivyo mja anauliza, iko wapi toa yangu? Angalia, Mwenyezi Mungu anamwambia inna rabbaka Hakika ya Mola wako wala yansa, wala hasahau. Dhahaba amaluka bightiyabi nnas. Allahu akbar. Matendo yako na twaa yako yote yameenda kwa sababu ya kusengenya watu na kusema watu aibu zao hali ya kuwa hawapo. Allahu akbar, ndugu zangu. Kwa hivyo kila unapozidi kusengenya watu na kuwasema watu vibaya aibu zao hali ya kuwa wao hawapo, ukae ukitambua mema yako yanaenda kwa yule uliyemsema vibaya. Mema yako kila siku yanapungua kila unapozidi kuongea, kumwongelea mtu aibu zake hali ya kuwa yeye hayupo, kumsengenya, matendo yako yote yanaenda kwa yule unayemsema vibaya. Siku ya Kiyama utauliza, iko wapi toa yangu? Mwenyezi Mungu atakwambia toa yako, dhahaba amaluka bightiyabi nnas, matendo yako yameenda kwa wale uliowafanyia ghiba, kwa wale uliowaongelea aibu zao hali ya kuwa hawapo. Matendo yako ndo yameenda kule. Thumma yu'ta biakhara wa yudfa'u ilayhi kitabuhu fayara fihi taatin kathira. Baada ya hapo analetwa mtu mwingine sasa, anasimamishwa mbele ya ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu chake kinatolewa, anaona ndani ya kitabu hicho kuna twaa nyingi, kuna mambo mengi ambayo yeye hakuyafanya katika huu ulimwengu na katika maisha yake. Fayaqulu ilahi, atasema kumuuliza Mola wake, ma hadha kitabi, Mbona kitabu changu kiko hivi? Fa inni amiltu hadhihi taat, je, Mola wangu, mimi ndo nimefanya haya mambo yote haya kweli? Mbona mimi maishani mwangu sijafanya mambo yote haya mazuri? Fayaqul, Mwenyezi Mungu atamjibu, atamwambia inna fulanan, hakika ya fulani, atamtaja aje jina lake, ightabaka fadufiat hasanatuhu ilaik, kuna fulani alikusema vibaya kipindi wewe haupo, kuna fulani alikusengenya kipindi wewe haupo, alizungumza aibu yako, alizungumza aibu zako kipindi wewe haupo. Kwa hivyo yale mema yake ndio yamechukuliwa yameletwa kwako. Mema yake yale yamechukuliwa yameletwa kwako. Ndio maana nikasema hivi, anayekusengenya, anayekusema vibaya siyo adui yako. Adui yako ni yule ambaye anakutoa kwenye twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndo adui yako. Kwa hiyo ukisikia mtu anakusengenya, anakusema vibaya, anasema aibu zako mtaa wa pili, aibu zako zote anazimwaga huko, mambo yako yote anayamwaga huko, anakusengenya vibaya, furahi, mwambie namshukuru sana, kwa sababu mema yake yote yatakuja kwako katika siku ya Kiyama, ndugu zangu. Lakini nimalizie na maneno mazuri zaidi ya mwisho haya, ndugu zangu, kutilia msisitizo kwamba jambo la ghiba ni baya mno, jambo la kusengenya ni baya mno. Anasema man ikhtaba musliman au muslimatan lam yakbalillahu ta'ala salatahu wala siyamahu 40 yawman illa an yaghfira lahu sahibuhu. Allahu akbar. Mwenye kumsengenya Muislamu wa kiume au Muislamu wa kike, hakika ya mtu huyo Mwenyezi Mungu hatokubali swala yake wala swaumu yake ndani ya siku 40, ndani ya masiku 40, ndugu zangu, mpaka yule uliyemsengenya aje akusamehe. Akishakusamehe Mwenyezi Mungu ndo aje sasa akubali swala yako na saumu yako ndani ya siku 40. Ndugu zangu, nasikitisha leo hii kusengenya na kusema aibu za watu nje limekuwa ni jambo la kawaida. Ni jinsi gani linatudhuru kiasi hichi, ndugu zangu. Walhamdulillahi rabbil alamin.